Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na kubwa ni Young Africans, mabingwa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa hivi ninavyozungumza na wewe tayari wanajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE ya Ethiopia, Commercial Bank of Ethiopia SA, mchezo unaotarajiwa kupigwa majira ya saa 9 alasiri katika nchi ya Ethiopia. Young Africans wanahitaji alama tatu muhimu katika mchezo wa leo ili kuwarahisishia kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ambapo utapigwa katika uwanja pengine wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yote kwa yote tutafahamu hapo baadaye, lakini hapo jana kikosi cha Young Africans kilifanya mazoezi mepesi mepesi hivi kujiandaa na mchezo huu wa leo, licha ya kocha Gamondi wakati anasafiri na kikosi chake alisema kwamba hajapata muda wa kutosha kuzungumza na kuandaa vema wachezaji wake kutokana na majukumu ya timu zao za taifa. Lakini kwa namna ilivyo Young Africans na namna ilivyo CBE, Commercial Bank of Ethiopia, bila shaka Young Africans ina uwezo wa kuondoka na alama tatu muhimu. Kwa haraka haraka nikikupa dondoo za mchezo kabla hawajakutana wawili, Young Africans alicheza dhidi ya Vitalo ya Rwanda, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Chamazi pale, ambapo katika mchezo wa awali Young Africans iliondoka na jumla ya idadi ya magoli 4-0, na katika mchezo wa marudiano Young Africans waliondoka na idadi ya magoli 6-0. Katika magoli 4 Prince Dube alihusika, Clatous Chota Chama na Mzize pamoja na Aziz Ki. Wakati magoli 6 ya mchezo wa marudiano dhidi ya Vitalo Young Africans yalifungwa na Mudathiri Yaya, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube mwana wa mfalme. Wakati CBE ya Ethiopia, ama naweza nikasema Commercial Bank of Ethiopia, kabla ya kukutana na Yanga, wao walikutana na Sports Club Villa. Mchezo wa awali CBE walikuwa ugenini ambapo waliondoka na ushindi wa idadi ya magoli 2-1. Shukrani nyingi sana kwao baada ya kadi nyekundu waliopata wenyeji wao, nazungumzia Sports Club Villa. Lakini katika mchezo wa marudiano katika nchi ya Ethiopia, timu hizi mbili ziliondoka na idadi ya goli 1-1, yani kwa maana ya sare, na hivyo aggregate ikawa ni goli 3-2, na CBE Ethiopia, timu ya benki hii ikasonga mbele, na sasa hii leo ninavyozungumza na wewe inatarajia kukutana na Young Africans. Kikosi cha kocha Gamondi kiko imara kweli kweli. Tumeshuhudia mazoezi mepesi mepesi ya timu zote mbili yakiwa hapo jana yameendelea na tayari wamekuwa tayari kucheza dhidi ya timu hii ya CBE ya Ethiopia. Yote kwa yote tutashuhudia mchezo uliokuwa mzuri kweli kweli.